Lengo si kushindana, lengo ni kushindana na umaskini.
Hello wazima, natumaini kila mmoja yupo sawa na tupo njema na siku mpya leo. Tupo sehemu ya pili ya darasa letu na hapa ni Bet Easy Earning, na leo tutajifunza jinsi ya kujenga mfumo sahihi wa kubeti. Yes, ndio. Au kabla tujaenda mbali, nikumbushe tu kitu muhimu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Ngoja tuanze sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, tuendelee, tuanze sasa leo darasa letu sehemu ya pili, na leo tutakuwa na vitu kadhaa vya kujifunza, naamini vitakuongezea uwezo wako kwenye ulipo na zaidi. Leo tutaanza na mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa kujenga mfumo mzuri wa kubeti, na mambo hayo ni sio mengi, ni mambo kadhaa tu ya kuzingatia, sio mengi, lakini ni muhimu kuzingatia. Kabla hatujaanza kuambiana sasa kuhusu labda nataka tukumbushiane, tupitishiane kwenye sehemu iliyopita. Nafikiri hivi kwenye sehemu iliyopita tulijifunza, na kama hujaona basi kuna video ipo ya hii sehemu ya kwanza, kwa unaweza kwenda kujifunza. Vipo vitu vitano ambavyo tulijifunza, not vitano, vitu sita ambavyo tulijifunza sehemu ya kwanza, ambavyo hivi hapa: uchaguzi sahihi wa aina betting unafanya, uchaguzi mzuri wa kampuni ya kubetia, kuwa na mtaji mzuri kwa ajili ya kubeti, chagua option tatu tu ambazo utakuwa unabetia, acha kununua mikeka, beti kwa kiasi, usibeti sana. Haya ni mambo ambayo yote tulijadiliana kwenye sehemu iliyopita au darasa lililopita, na kama ulipitwa basi angalia hapo tu episode 1 utaona vyote vimeelezewa. Kwa acha tuendelee kwenye leo ambako tulikuwa tunataka tunapoanzia leo. Kujenga mfumo sahihi wa kubeti kuna husiana na namna sahihi ya kuweka malengo, mahesabu, nidhamu. Hivi vitu vitatu ndio nguzo kuu ya kuweka mfumo sahihi wa kubeti na wenye manufaa kwako binafsi. Vitu vitatu hivi vinahusiana, yani vitu vitatu vinahusiana kwamba vina link, na ukivifuata vyote vitatu, sikupi 100%, lakini ninakupa 99% za kufanikiwa na kuona faida na kuona ni jinsi gani utasogea. Na ukiweza kuviweka vitu vyote kwenye akili yako kwa kuvitumia usahihi na kukishia, utafanya vizuri kwenye sekta hii. Na najua hapo ulipo kuna swali unajiuliza kwa sasa, ni kwa jinsi gani vitu vitatu vinajenga mfumo sahihi wa kubeti, na mimi hapa nakuahidi tutaanza kimoja baada ya kingine kupitia hapa, kupitia hii video tutaanza kimoja baada ya kingine, utaona ni kwa jinsi gani vinaweza kujenga au mambo matatu tunaweza kujenga mfumo sahihi. Wetu kuwa makini kusikiliza, kusoma na kufuata kile ambacho unaambiwa. Tunaanza cha kwanza, malengo. Malengo ni kile unachokihitaji kupata au kufanikiwa kwenye jambo fulani, muda ambao umeandaa au umekusudia. Na kwenye betting hili ni moja jambo muhimu sana, kuwa na malengo thabiti. Yes, kuwa na malengo thabiti ni jambo muhimu. Na beti pia inahitaji malengo, malengo ambayo unataka kuyafikia. Ili malengo ya betting sio sana malengo tunazoea au malengo tunayoweka kwenye maisha. Mfano kwenye maisha tunaweka malengo, labda nikipata hela nitaanza kununua gari au nyumba. Malengo ya betting ni zile sehemu ndogo ndogo ambazo tunataka tuzifikie, ndio malengo tunaweka hapa, sehemu ndogo ndogo ambazo tunataka tuzifikie, labda kwa siku, wiki, mwezi, mwaka, hivyo. Kuna lazima uwe na malengo, na sisi tunaweka malengo hivyo kwa siku, wiki au mwezi. Najua unawezekana wewe kwenye huko nyuma, wewe binafsi inawezekana ushawahi kuweka malengo kwenye betting na nini, labda hayakuwahi kukamilika, hayakuwahi kufika, lakini hapa mimi nakuahidi malengo tutakayoweka tutajua na jinsi ya kuyafikia. Kwa hiyo endelea tu Kujua jinsi gani utaweka malengo na mbinu itakupa mbinu za kuweka malengo mazuri ili iwe rahisi kuyafikia kuliko hayo ya mwanzoni. Jinsi sasa kuweka malengo kwenye beti. Malengo kwenye beti tunaweka kulingana na mtaji wako. Ukubwa wa mtaji wako ndio ukubwa wa malengo. Utakuwa na kwenye hili, hakikisha umefuatilia sehemu ya kwanza. Yes, unakumbushwa kufuatilia sehemu ya kwanza ili kujua ni kiwango gani cha mtaji unachukua uweke. Sehemu ya kwanza nimeelezea vizuri masuala ya mtaji na nini. Sasa hii sehemu ya pili unataka ujue ni kiwango gani kizuri unataka kuweka. Kwa ukisikiliza kule kwa masuala ya mtaji utaelewa vizuri. Sehemu ya kwanza ipo nimeelezea kuhusu masuala ya mtaji. Malengo mazuri ya fedha au kupata kwa siku, weka hiyo 10% hadi 20% ya mtaji wako. Yaani malengo au target yako kwa siku ya kupata iweke kwenye 10% au 20 tu ya mtaji wako. Mfano mtaji wako ni 100,000, weka lengo la kutafuta 10,000 tu kwa siku kwenye kubeti kwa kila siku, lengo lako ni kutafuta tu 10,000 tu basi. Kwa hiyo ni 10% ya mtaji, au unaweza kufanya labda 20,000, hiyo ni 20% ya mtaji. Lakini mimi napenda zaidi ukichukua 10%, yani kwa mfano umeweka 100,000, chukua tafuta 10,000. Kwa mfano umeweka 80,000, tafuta 8,000. Kama umeweka 10,000, tafuta 1,000. Hivyo ndio inakuwa rahisi kupata. Na nafikiri ni rahisi, hata wewe mwenyewe unaona hivyo. Kwa sababu ni rahisi kutafuta option nzuri za kupata hiyo, na ni rahisi kupata kitu kikubwa. Lakini bado nitaendelea kukupa jinsi ya kuweka. Haya hapa ni kujua uweke asilimia ngapi. Sasa tutajua zaidi utafanyeje. Kwa hiyo kwenye kuzipata hizo 10% au 20 lazima uwe na mahesabu. Na mahesabu hii ni sehemu ya pili kama tulivyozungumza mwanzoni. Mahesabu ni sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya pili kwenye ujenzi wa mfumo mzuri wa kubeti. Mahesabu ni namna ambapo utapata zile 10% au 20 utazipata au zitakupatia faida. Yaani kwa namna gani kwa kidogo kitakuwa kikubwa. Tuchukulie mtaji wako na 100,000 na tunatafuta 10% au mtaji kwa siku. Kama faida kwenye 100,000, 10% ni 10,000, si ndio? Kwenye betting tunataka tuweke stake na odds ambazo zitatupa 10,000 tu. Hapa unaweza ukatafuta odds kuanzia 1.20 mpaka 2. Inategemea tu utaweka stake ya shilingi ngapi ambayo itakupa faida ya 10,000 tu. Unanielewa hapo? Sasa tuone hapa kidogo mbele utaweka nini. Odds hapa nimekupa mfano. Mfano umeweka odds 1.20. Yaani unatafuta umeweka ndani yako odds 1.20. Una stake mtaji 50,000 kwenye 100,000 yetu. Utakuja kupata 60,000, si ndio? Faida yako itakuwa 10,000. Unaona? Umepata vizuri tu hapo. Au unaamua unaweka odds 1.50, mtaji labda 20,000. Itakuja itarudi 30,000. Faida itakuwa shilingi ngapi? 10,000. Au odds 2 mtaji 10,000. Mtaji 10,000 yake itakuwa 20,000, faida 10,000 vile vile. Kwa hiyo inategemea utaweka kiasi gani, lakini mimi napenda zaidi usiweke kiasi kikubwa sana. Yaani stake isiwe kubwa ili uondoe riski ya kupoteza mtaji mkubwa sana. Angalau utumie 20,000 utafuta odds 1.50, au uweke odds, utafute odds 1.20 kwa kuweka 50,000. Yote itakuja faida 10,000 kwa mtaji hiyo. Hiyo ni mtaji wa 100,000. Kwa hiyo utakalculate kulingana na mtaji uliokuwa nao. Kwenye mfano naona mfano wa namna ambavyo unaweza kupata hizo 10% au 20 ulizojiwekea kwa siku, ila kwa ushauri usiwe na stake mtaji mkubwa sana, angalau tumia 20% ya mtaji wako. Yaani kwa mfano 100,000 unatumia, unaweka 20,000 kwa odds 1.50 unapata hiyo 10,000 tayari kwa siku, unasubiri tena kesho ubeti tena, unasubiri tena hiyo mpaka kesho. Hii ni namna ya kupiga mahesabu ya kupata faida kulingana na mtaji wako. Kulingana na mtaji wako. Sorry, naona hapa kidogo nilikuwa nimechelewa kuweka hizi nani zime sawa, lakini tupo hapa. Unaona tupo hapa. Hizo odds 1.20 zingapi hizo hapo? Haya, ngoja tuende sasa mbele. Huku tu ni ngoja nirudi kidogo nyuma kidogo, labda kila mtu apate nani kidogo pale nilipo Nilipoacha hapo kwenye screen. Hapa ni jinsi ya kuweka nilipokuwa na maelezea malengo na nini. Hapa ndio jinsi ya kuweka malengo na zero option. 10% naelezea hapa, nakuja kwa 100,000, 10% yake ni 10,000. Hapa ndio nilipochambua mahesabu, yani mahesabu afu nikaja kuyachambua hapa. Kwa hiyo ndio tunaenda sawa. Tuende kwenye namna gani unaweza kuona faida kwa njia hii. Zile 10 unazokusanya kwa kila siku, zile 10,000 unazokusanya kwa kila siku, unatakiwa uwe unazitoa unaweka kwenye simu au sehemu ambayo unatunza hela kila siku. Ukiwa unaweka 10 kwa kila siku, kwa siku 10 utakuwa na 100,000, utakuwa umerudisha ule mtaji wako. Ukiwa na nidhamu nzuri ya matumizi ya pesa na utunzaji wa pesa, basi unaweza kuwa unatoa hizo pesa kwa ajili ya matumizi kila mwisho wa mwezi. Na kwa mtaji huu tuliokuwa tunafanyia mfano kwa siku 30 ni sawa na mwezi mmoja, unaweza kuwa na 900,000. Na ni nzuri, sio mbaya. Najua maswali yatakuwa ni mengi, na kwa akili kwako ni hayo, akili yako na akili yako ni sawa hayo mahesabu, lakini kwa namna gani utapata mikeka inayowini? Wewe kaa hapa na tu na usiache kusikiliza hapa, utapata mbinu zote. Waendelea tu kuna hii video, lakini naomba tu nikukumbushe tukiwa tunaendelea kwenye nidhamu, naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe hapo chini kuna iko alama chekundu, bonyeza, kitakuwa cha rangi fulani hivi ya kijivu kijivu, na unabonyeza alama ya kengele hapo pembeni. Usisahau ku like, comment na kujiunga kwenye magrupu yetu ambayo yapo chini hapo. Kuna magrupu ya Telegram, kuna magrupu ya WhatsApp na kuna social media zetu zote unaweza kujiunga, na kuna grupu limeandikwa Bet Easy Earning lipo hapo chini, ni kwa ajili ya betting, lakini lipo na Maujanja Official na fans. Usisahau kujiunga. Sasa tuendelee. Hii ni moja ya nidhamu, ni sehemu muhimu zaidi. Hii ni moja ya sehemu muhimu pia kwenye kujenzi wa mfumo wa kubeti. Nidhamu ni kwenye kila sehemu kwenye kubeti. Yote ili yafanikiwe unahitaji nidhamu ya kutosha. Unahitaji nidhamu kwenye kila kitu. Unajua kwenye maisha tunahitaji nidhamu kwenye kila kitu tufanikiwe. Na kwenye kubeti tunahitaji nidhamu vile vile ili ufanikiwe. Nidhamu ni hasa kuheshimu pesa na odds na tamaa ya hela nyingi, labda hela nyingi au kuweka odds nyingi. Hapana, kuwa na nidhamu na kuheshimu kanuni zako. Nidhamu ikiwa ipo vizuri, utaona betting inalipa na utafaidika nayo kwa kiwango kubwa. Jenga nidhamu bora kwenye betting, muhimu hilo, tunajua muhimu sana. Nidhamu ni muhimu sana kwenye kila sehemu, kwa lazima tukumbuke hilo swala nidhamu na nini. Hizi ni namna za kujenga mfumo sahihi. Tumezipata hapo namna kadhaa za kujenga mfumo sahihi. Na naona muda wangu kidogo umekwenda, umekwisha. Naomba tu niwaage kwa leo. Naomba tuishie hapa, ila bado hatujamaliza. Usikose sehemu ya tatu, na tutajifunza zaidi kuhusu namna ya kubeti sasa. Yaani tutaingia sasa kwenye namna ya kuzipata hizo odds, kuna namna kutafuta option nzuri. Tutaingia kwenye sehemu ya tatu. Kwa leo tumejifunza hivyo, vishike. Kama kupata sehemu ya kwanza, tafuta episode 1, angalia kule ili uende sawa na sisi. Lakini nakumbusha usisahau kusubscribe hii channel, weka like, comment yako hapo chini. Usisahau pia kujiunga na magrupu yetu ya WhatsApp na Telegram na kutembelea kwenye social media zetu zote ambazo ziko hapo chini. Na nakukumbusha, lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Maujanja Online. Asante sana.